Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Waandishi wa habari ambao ni wanamtandao wanaohusika na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia pia utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Katavi wamefanya mazungumzo na DC Mpanda Mheshimiwa Jamila Yusuf Kimaro mapema leo hii ofisini kwake.
Naitwa Jamila Yusuf, ni mkuu wa wilaya ya Mpanda. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi sote kuwa na afya njema na hadi kufika sasa tunaelekea kwenye sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Masuala haya ya ukatili, lakini wilaya yetu ya Mpanda tunaendelea na kampeni ya utunzaji wa mazingira pamoja na kulinda maeneo yanayohifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Na kampeni hii ya utunzaji wa mazingira tunaendelea nayo kupitia kampeni ya nishati safi ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuelekeza itakapofika 2030 basi asilimia sio chini ya 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi. Kuna sisi tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, lakini pia na kuwawekea mazingira wezeshi ya kuhakikisha wanaingia kwenye hiyo matumizi ya nishati safi. Kwa wilaya yetu ya Mpanda mpaka sasa tumeshagawa mitungi ya gesi 253 ikiwa ni sehemu ya kutoa hamasa kwa wananchi wetu kubadilisha mfumo wa matumizi ya nishati chafu kwenda kwenye nishati iliyo safi. Lakini pia tumeendelea kuhamasisha wananchi kuendelea kutumia majiko banifu ambayo matumizi ya nishati iliyo bora inaonekana pia kupitia kwenye majiko haya, majiko banifu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Wanampanda. Matumizi ya nishati safi ni kwa ajili ya afya zetu sisi wenyewe, afya ya jamii, pamoja na afya haswa kwa wanawake ambao wamekuwa waathirika wakubwa na magonjwa yanayotokana na matumizi ya nishati iliyo chafu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba jamii ya Wanampanda itakapofika 2030 tutakuwa tumepiga hatua ya kufika zaidi ya asilimia 80 ya matumizi ya nishati safi. Tutaendelea kutoa elimu kupitia mikutano, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kupitia makongamano pamoja na semina na warsha mbalimbali ambazo zinafanyika katika wilaya yetu ya Mpanda ili jamii iweze kuelewa umuhimu wa matumizi.